Nini ambacho mmerejea nacho? Mipango yenu ikoje hivi sasa?
Kwanza nashukuru tumerudi salama, alhamdulillah. Sasa hivi wachezaji watapata mapumziko na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika timu za taifa. Tutawapa hiyo ruhusa ya kikanuni na baadaye tutarejea kuwakabili Coastal Union tarehe 15 katika mchezo ambao tunahitaji points 3 tutangazwe mabingwa. Lakini pia tutasubiri mshindi wa mechi ya leo kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho. Wiki hii inshallah tutazungumza na waandishi wa habari kueleza program yetu kabla ya tarehe 2 Julai ambapo tutakuwa mechi ya mwisho ya msimu, fainali ya FA. Lakini nawashukuru sana wanayanga, hususan wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani na wilaya zake na wale waliotoka Dar es Salaam wametusupport sana. Tulikuwa wengi, tulishiba jana uwanjani. Timu yetu ilicheza vizuri, wachezaji walipambana, walicheza kwa tactical discipline, lakini kubwa tulifanikiwa kuwahadaa. Kocha wetu ni mjuzi wa mbinu, ndio maana tunamwita professor.
Unaweza kulisimuliaje ile goli la Faisal? Umekuwa ukimpenda Faisal
Achana na goli kwanza, tuliwahadaa kimbinu. Yanga haijawahi kucheza mfumo wa 352 kwa miaka mingi sana, sio kwa msimu huu, miaka mingi.
kivipi? Yani mliwaada?
Kocha wetu wiki nzima alikuwa na train na 352, yani kuanzisha twin strikers Makambo na Mayele wameanza mechi ya kwanza katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo kwao ilikuwa surprise, ndio maana umeona hafu ya kwanza walikuwa lonya lonya, kwa sababu ilikuwa big surprise. Tungeweza kumaliza mechi vizuri zaidi first half kama tungezitumia zile nafasi. Tulikuwa bora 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 sana kwa sababu ya mbinu za kocha wetu. Goli la Faisal sasa hivi kuna mahali nimeitwa na watu wa benki fulani wamelidhamini lile goli 1 billion goal, inaitwa 1 billion goal, $1 billion goal.
Serious.
You know what I'm saying?
Na mko tayari kwa ajili ya zoezi hilo?
Yes. Sio tayari kwa ajili ya nini?
Eh?
Lazima niwe tayari.
Okay, lakini
Mimi niko tayari kwa ajili ya lolote.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.